Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, nilikuahidi kuwa nitakuletea hazima au tarasimu ya kumpiga adui wa kiume. Hii ni kumsaliti mtu na jini, kumsaliti na maradhi ya jini. Ukitaka kumsaliti wewe mtu na maradhi ya jini aliyekukera, aliyekubugudhi, basi pata kile kivuli chake, iwe cha nguo, iwe cha kivuli cha chini, ama iwe ni kivuli cha mwili wake. Mfano mathalani, nikizungumzia kivuli nazungumzia nywele, kucha, ama unyayo, ama nguo yake aliyeivaa na isiyofuliwa. Chukua tarasimu hii iandike kama ilivyo hivi. Chukua kuku mwekundu, shamchukua kuku mwekundu, katia katika kidole chake cha mwisho kabisa, mimina damu katika kifuniko, changanya na zafarani nyekundu, kisha uichore hii tarasimu. Kuna uchoraji wake, kuna namna ya uchoraji wake, lakini ndivyo hivyo linavyochorwa hivi hivi, pembe nne. Lakini kama unataka kufanya shari, basi unatoka kulia unakwenda kushoto kipindi unachora mstari, yani unatoka kulia hivi unafanya hivi. Kama unakwenda kwa kheri, unatoka kushoto unakwenda kulia. Ndivyo ninavyochorwa hivyo. Katika saa gani? Katika saa ya dhuhari. Andika hii tarasimu hapa katikati hapa. Haya maandishi usiandike, hayo ni maandishi, ni nia tu. Hii ni nia. Sasa niligeuza kwa bahati mbaya, sikuandika vizuri. Hii utataktubu ismu, jina la huyo ambaye anayetakiwa kuandikwa hapo ndio itakuwa hapo kati na vitu vyake, lakini yenyewe inakuwa hivi. Itakiwa haya majina niyapindue niandike hivi, lakini nimeyakosea kuandika. Hii ni maelezo tu, hayana mushkeli wowote katika kuandika hii tarasimu yako. Kisha baada ya hapo utakishaiandika vizuri hii tarasimu, ushaweka kivuli chake na kila kitu. Utachukua buhuri hizi hapa, buhuri shari, majani ya kitunguu maji, muru na sandarusi, utachanganya, unatia kivuli, unaifusha hiyo katika saa hiyo. Umeandika na wino wa damu nyekundu ya kuku na zafarani nyekundu. Kisha baada ya hapo utafunga vizuri. Ukishafunga vizuri, nenda kaizike mahali palipokuwa na msikiti, uwanja wa msikiti, au nenda kaizike mahali palipokuwa karibu na nyumbani kwake, au nenda kaizike mahali palipokuwa ni kaburi la zamani. Basi hakika mtu huyo adui wako utamsaliti na maradhi ya jini, atakuwa na jini, muo jini atamsumbua sana. Ukitaka kumuopoa, basi utakwenda kufukua pale ulipoweka, basi hadabu hiyo itakuwa imemuisha. Ni mimi ndugu yangu Dr. Sharifu Teacher. Wewe nakushauri kama huja subscribe, basi subscribe channel ujifunze masomo yetu. Mimi ninachelewa kutoa darasa, naweza nikakaa siku mbili siku tatu sijatoa darasa, lakini nikija kutoa kitu basi kinakuwa kitu kweli. Sina mengi, wa hadha salam wal afwa wa minkum.